Ni saa 1 Afrika Mashariki. Tunakuandalia hapa ndani ya Mwale wa Kirk, ikiwa siku ya mwisho kabisa ya mwezi Aprili mwaka 2021. Mtazamaji, kabla hatuja kujuza kindani, tupate vipasho.
We do not expect you to leave here and go to have affairs with your constables whom you are managing.
Marufuku kuwekwa ili kuwazuia maafisa wa polisi kuchumbiana.
Huyo si is not.
Sio jamaa wetu wa familia ya Jack Onyango aliyekuwa miongoni mwa waliotoweka Kitengela.
Akinipea force, akiinsist sana nikunywe dawa.
Mwanafunzi abakwa shuleni kisha kupewa tembe za kuzuia ujauzito na mwalimu mkuu. Na Mwale wa Kirk nami Aizat kwa lugha ishara ni Fresha Wanjiko wa nane hadi zoezi la mafunzo ya wakaguzi wa kadeti kufanyika leo hii katika kituo cha polisi Kiganjo huko Nyeri. Akizungumza kwenye hafla hiyo, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amegusia katika huduma ya kitaifa ya polisi yatatekelezwa ili kuona kwamba hakuna afisa wa polisi wa kiwango cha juu anayechumbiana na mwenzake.
Ya ukaguzi wa kadeti imefanyika leo hii katika chuo cha polisi cha Kiganjo huko Nyeri. Mafunzo hayo yatakayochukua muda wa miezi 9 yatawawezesha wahitimu kupata ujuzi hitajika wa kuwa makamanda na viongozi katika huduma hiyo.
And in the history of the National Police Service, that we are now training direct entry inspectors, graduates who are being trained to be commanders and leaders in the National Police Service.
Huku ikiwekwa wazi kwamba hakuna afisa yeyote yule atakayepewa cheo katika huduma ya polisi bila kupata mafunzo hayo.
So today we start a journey. In the next 5 to 6 years, there will never be in Kenya senior police officers at the rank of inspector or commanding police stations and above who have not been trained through this cadet officers program.
Ni kwenye hafla hiyo ambapo waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i aliweka wazi kwamba marekebisho mbalimbali yatatekelezwa katika huduma ya kitaifa ya polisi ili kuona kwamba huduma hiyo imeboreshwa.
We are looking into coming up with regulations, and we have agreed with the National Police Commission that we will look at the service standing orders afresh and strengthen this arrangement.
Mabadiliko yatakayokabiliana na kuongezeka kwa visa vya dhuluma kijinsia miongoni mwa maafisa wa polisi.
We cannot look away anymore and not address some of the challenges we have had in the security sector, where, especially our female members of the service, some of them have complained about sexual harassment. Some of them have complained about mistreatment.
Vilevile, Waziri Matiang'i ameharamisha uhusiano wa kimapenzi kati ya maafisa wa polisi,
You are officers. We do not expect you to leave here and go to have affairs with your constables whom you are managing.
huku akieleza kwamba huduma ya polisi haitaruhusu uhusiano wote ule wa kimapenzi kati ya afisa mkuu na mdogo wake.
Senior police officers who opt to have affairs and relations with their junior police officers,
Na iwapo basi moyo utapenda kiukweli pasipo kuweza kuzuia hisia, itabidi afisa mmoja ajiuzulu kutoka huduma ya polisi ili uhusiano huo uweze kufaulu.
and they want to marry them, one of them has to leave the service. We cannot continue this way. This is breeding indiscipline in the service and causing harassment on some of our police officers.
Hata hivyo, Matiang'i ameweka wazi kwamba hatua hii mpya haitawahusisha waliofunga pingu za maisha tayari.
We will draw the line at this point. We will not touch or affect those who are already married in the service across ranks. But IG and Chairman, we agreed with you that we will draw the line at this point.
Tangazo hili linajiri wiki chache tu baada ya afisa mmoja wa polisi aliyekuwa kwa ofisi ya Waziri Matiang'i kumuua mkewe kwa kumpiga risasi na kisha baadaye kujitoa uhai.
Pull up your socks and tighten your belts. We are now beginning a phase of very, very stringent changes in the service and in the manner in which we go forward. We will not have a police service where some of our members feel mistreated, some of our members feel treated as less of human beings.
Ni mwelekeo uliozua hisia mbalimbali mitandaoni, ikitarajiwa kutekelezwa mwezi Julai ili kuona kwamba huduma ya polisi nchini imeimarishwa. Nikiripotia runinga KIRK, jina langu ni Faith Kaulu.
Na vikwazo vya mapenzi hivyo hapo. Na tukisonga mbele sasa, familia ya Jack Onyango, mmoja kati ya wanaume wanne waliotoweka mjini Kitengela, imesema kuwa mwili uliopatikana hapo jana sio wa jamaa yao Jack. Familia ya Jack ilisema haya baada ya kukagua mwili huo uliokuwa katika makafani mjini Murang'a. Wakati huo huo, Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai amesema kuwa kikosi maalum kimebuniwa ili kuchunguza mauaji ya watu hao wanne. Siku moja tu baada ya miili ya watu wawili kati ya wanne waliotoweka mjini Kitengela kupatikana katika eneo la Murang'a, sasa familia ya Jack Onyango inasema kuwa mwili uliopatikana hapo jana katika mto Mathioya sio wa Jack.
Jana news ilionyesha kwamba Jack alipatikana hapa. So tumekuja tuka identify the body together with the family, but the body is not Jack's. We have confirmed that na tumeangalia hata mara kadhaa, the body is still fresh, hatuwezi tuka confuse.
Kulingana na nduguye Jack, anamfahamu vema na kuwa mwili waliouona sio wa nduguye na kuwa wangependa uchunguzi zaidi ufanyike.
Huyo sio Jack, is not my brother. And in fact, ukiangalia mwili ya huyo marehemu unapata ya kwamba ni bado fresh, ni kitu aidha aliuawa on the other day night ikatupwa, jana ilipatikana.
Tunaomba tu the authorities concerned wajaribu all that they can watusaidie kupata Jack. It is so traumatizing, ni kitu imetuuma sana za family.
Wakati huo huo, Inspekta wa Polisi Hilary Mutyambai ameagiza idara ya uchunguzi ya DCI kuchunguza mauaji ya wanaume hao wanne waliotoweka siku 9 zilizopita.
This morning I've directed the DCI team from Homicide Unit to come up with a special team to investigate this matter to the bottom of the matter.
Akizungumza katika taasisi ya mafunzo ya Kiganjo, Mutyambai amesema kuwa kikosi maalum kimebuniwa rasmi ili kuchunguza mauaji hayo tata, huku hisia mseto zikiibuka ya namna wanne hao walivyotoweka.
And will not stop until we get the perpetrators of this offense. As I talk now, the team has already started its work, and I'm expecting them to brief me in a month's time who killed these people.
Hapo jana miili ya Elijah Obuong na Benjamin Mbai ilipatikana huku familia ya wawili hao ikithibitisha. Wanne hao wanaaminika kupotea pindi tu baada ya kula chakula cha mchana katika hoteli moja mjini Kitengela. Na huku Wakenya wakitazamia kusherehekea sikukuu ya Leba hapo kesho, shirika la Haki Afrika limetoa tahadhari kwa serikali kuhusu kuongezeka kwa uhaba wa ajira katika sekta mbalimbali hapa nchini. Haki Afrika imemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuanzisha mpango wa kutoa marupurupu kwa Wakenya ambao wamepoteza kazi kutokana na hali ngumu ya maisha kutokana na athari za korona kwenye uchumi. Wakati huo huo, na mtazamaji, tupate taarifa hiyo.
Wewe tunakuzingatia, unayeshughulikia wafanyikazi. Tunakuomba tafadhali iweke kando BBI na Deep State, shughulikia wafanyikazi. Sisi vijana hapa hatuna kazi. Ukiangalia Mjitama, Kibera, Mathare, sehemu zingine, vijana hata kupata shilingi 20 na kwa ni tatizo.
In your Labor Day speech tomorrow, Your Excellency, we are going to a Labor Day where the workers of this country have nothing to celebrate about. Most of them have been sent off on their workplaces and they have no income.
The Ministry of Labor and Social Protection needs to strongly push for legislation on the Kenya National Social Protection Policy to enforce its operationalization.
Additionally, the Ministry of Labor and Social Protection needs to champion for favorable working conditions for workers, especially youth who are mostly employed on short-term contractual obligations.
Naam, na katibu mkuu wa usalama wa ndani Karanja Kibicho amethibitisha kuwa kamati ya sherehe za kitaifa imeridhishwa na matayarisho ya siku ya Madaraka yanayoendelea Kisumu. Akizungumza katika uwanja wa Jomo Kenyatta, alisema kuwa matayarisho yanayoendelea yatamalizika hivi karibuni, huku akiongeza kuwa ujenzi wa barabara utamalizika baada ya wiki 2 zijazo. Aliongeza kuwa sherehe hiyo itakuwa na wageni wachache tu waalikwa.
Completed will be completed. We have Kenya Power and Lighting here. They have assured us every street lighting that required to be in place will be in place. And I think we have no doubt, we have no reason to doubt, because this is not the first time we are doing this. And we do not just support the inside of the stadium, we support even the surrounding infrastructure.
Na mtazamaji, awamu ya kwanza ya Mwale wa Kirk imefikia hapo. Tutarejea muda usiokuwa mrefu na awamu ya pili.
We welcome your feedback on our programming. For questions or comments, kindly get in touch with us on email info@kirktv.org, SMS us on 22167 or call us on 0794 588 054.
Tufikapo makao ya raha, tufishe taji ya kifalme, vile vile pete ya dhahabu, tukakusifu milele daima.
To get Nitafanya Kazi ya Mungu, dial star 811 star 187 hash and select 4.
Vile vile pete ya dhahabu, tukakusifu milele daima.
Na mtazamaji, karibu tena ndani ya taarifa za Mwale wa Kirk. Familia moja huko Ruai inataka haki itendeke baada ya binti yao wa miaka 16 kubakwa na kutungwa mimba na mwanafunzi mwenzake wa shule ya upili ya St. Charles Lwanga. Inaaminika kuwa shule anakosomea mvulana huyo ilificha kisa hicho na hata kumtishia mwathiriwa huyo dhidi ya kumwelezea yeyote.
Akikuja akiingia kwa dom akiniambia anataka kuwa na mimi, kukataa ndio akini threaten.
Kulingana na binti huyu wa kidato cha pili katika shule ya upili ya St. Charles Lwanga Ruai, alinajisiwa na mwanafunzi mwenzake kwenye bweni masaa ya usiku alipokuwa akiuguza.
Juu nilikuwa na uoga nikaitikia, juu nilikuwa nimeona atanifanyia vitendo mbaya, ikibidi niitikie.
Kulingana naye, aliripoti kisa hicho kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Hata hivyo, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa na badala yake mwalimu mkuu alimpa tembe za kuzuia ujauzito.
Action ya kwanza alifanya ni alinipea pill. Hiyo pill ilikuwa inaitwa P2. Akinipea, akiniforce, akiinsist sana nikunywe hiyo dawa. Ndio mi kukataa, akiniambia either nitoke shule ama nini, anything inaweza nihappenia. Ikabidi niitikie kunywa hiyo dawa akinipea. Kunipea ndio saa hapo nikidhani ata take action, hakuna kitu alifanya. Aliita tu huyo kijana akimwambia ya baki shule na vitu tuendelee kusoma na hiyo kitu tuisahau.
Ikizingatiwa alitishiwa kuwa asimwambie yeyote, ilimbidi binti huyu kufanya hivyo hadi shule zilipofungwa. Hata hivyo, alipoanza kuugua kutokana na madhara ya tembe alizomeza, shangazie alijua wazi kulikuwa na shida naye.
Auntie hakuwa anajua, pia mimi sikuwa najua, mimi nilikuwa nadhania ni shida tu ya tumbo.
Akafanya test ya pregnancy ikakuwa iko positive. So vile ilikuwa positive, akaangalia kwa uterus vizuri, akaona hakuna kitu inaonekana. Akaniambia hii kitu hii ni emergency, hii itabidi ingie theater, ni ectopic pregnancy, ile mimba ya mshipa.
Kulingana na shangazi yake, kisa hicho kimemletea binti huyu matatizo ya kiafya, kwani ilimbidi kufanyiwa upasuaji.
Akafanyiwa operation on Friday, nilikuwa nimempeleka hiyo Friday ya last week but one, akafanyiwa hiyo surgery, akatolewa ovary moja na fallopian tube because ilikuwa imeharibika, ilikuwa imepasuka. Ilikuwa imepasuka. Ikabidi atolewe, saa hii ana survive na moja.
Wameripoti kisa hiki kwa maafisa wa polisi na inaaminika kuwa tayari uchunguzi umeanzishwa ili kubaini yaliyojiri.
Askari alikuja na wakamuongelesha akiwa hospitali bado. Na askari alikuja akamuongelesha na akachukua statement yake.
Wakati huo huo, binti huyu amesema kuwa kisa chake sio cha kwanza kufanyika shuleni humu, kwani ana imani kuna nyingi sawia na hizo, kwani wavulana na wasichana wa shule hiyo hutangamana mara kwa mara haswa wakati wa usiku.
Kuna main house, tunaitanga main house saa yao. Huko ndio anapelekanga wasichana, anawapee pombe, analala nao.
Hadi wakati taarifa hii inavyoenda hewani, wakuu wa shule ya St. Charles Lwanga eneo la Ruai wamedinda kutoa ripoti kuhusiana na kisa hicho.
DCI kwa nini? We don't work with DCI. Sisi ni waandishi wa habari, tufanye kazi na DCI.
Na mtazamaji, inasikitika lakini tuna matumaini kuwa kisa hicho kitachunguzwa na sheria itachukua mkondo wake. Tukisonga mbele, usalama sasa huhitaji kutumia nguvu na bunduki. Usalama unahitaji mbinu maalum, ujuzi na uwezo wa kipekee. Ni maneno yake Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiang'i alipokuwa akiwahutubia makadeti wanaotarajiwa kuanza mafunzo na kuwa mainspekta katika idara ya polisi. Kulingana na Matiang'i, mafunzo watakayopata pamoja na ujuzi walionao tayari utapiga jeki sekta ya usalama hapa nchini.
Face a dynamic. They have changed. Providing security is no longer a matter of force or a matter of guns, a matter of our own capacity. It's now a matter of tact, skill, and the capacities that you bring along. These men and women are dedicated to serve us. They want us to be alive. They are as much interested in your life as they are interested in their own lives. In most cases, they have given up their lives for us. How much more successful would we be as a country if we thought about each other and thought about the work of these police officers and spared a thought for these police officers who are making sacrifices to be at the roadblocks? Many countries around the world that have got these lockdowns, they don't have police officers on roadblocks telling people to go back. It's indeed common sense that it is about your life and the life of your family. Do you need police officers to sleep at roadblocks to tell you to be careful about COVID-19? But even then, when we do so, please, I urge you, particularly our friends from the Fourth Estate, let us spare a thought for these dedicated police officers who are committed, who have sacrificed and given their all for the service of our country and to keep us alive. We must thank the Lord, we in the security sector.
Na zaidi ya wakulima 2,000 kutoka kaunti ya Busia wamechagua kuwekeza kwenye ukulima wa mwanzi, kwa kimombo bambuu, ili kupunguza shinikizo kwa msitu na kusaidia katika kupunguza madhara ya hali ya hewa.
Wakulima wa maeneo mbalimbali kaunti ya Busia wamehimizwa kuendeleza upanzi wa mianzi kama njia mbadala ya kukimu maisha yao, hasa wakati huu ambapo ukulima wa mahindi hauleti mazao mema.
So we can shift to bamboo, which not only will it give us money to do so many other things, including buying food, it will also change their lives.
Mradi wa kuwahimiza wakulima wa eneo hilo kuendeleza upanzi wa miti ya mianzi unaendelezwa na shirika la Eco Green ili kuwainua wakulima hao kiuchumi pamoja na kuboresha hali ya hewa.
We are planting bamboo, one, as a tool for climate mitigation, and we are using it is also as an economic empowerment to the rural areas in Kenya and also urban.
Tayari wakulima 2,000 kutoka maeneo ya Butula, Bunyala, Nambale, Matayos, Fungula na Teso wamekumbatia ukulima wa mwanzi, huku zaidi ya miti 30,000 ikipandwa.
Bamboo ukuzi wake unakuwa karibu sentimita 7 kwa siku iwapo imeshika kasi vizuri. Hapa nimepanda karibu bamboo karibu 10,000 na hakika kwamba miaka ijayo itaonyesha wengine na waweze kuchukua nafasi hiyo vile vile kupanda.
Licha ya idadi hii, wakulima zaidi wameshauriwa kujiunga na kilimo cha mianzi ili waweze kugundua faida inayotokana na ukulima wa aina hii, kwani matumizi ya mianzi ni mengi na ni bidhaa itakayokuwa na soko kubwa kila wakati licha ya misimu tofauti tofauti.
I would like a situation where we have sensitization exercises where we take them through what it takes so that they can donate some of their lands and shift from the traditional subsistence, maize production.
Ya Kirk, jina langu ni Faith Kaulu.
Naam, shukran Faith Kaulu kwa taarifa hiyo. Na jamii ya Cherang'any kutoka kaunti ya Trans Nzoia imewasilisha kesi katika mahakama kuu mjini Eldoret dhidi ya serikali kwa kuwafurusha katika msitu wa Cherang'any, ilhali maisha yao tangu jadi yamekuwa yakitegemea kuishi msituni humo. Kulingana nao, serikali iliwafurusha katika msitu wa Cherang'any bila ya kuwapa makao mbadala, jamii hiyo ikipoteza mahali walikokuwa wakiita nyumbani. Wanasema kuwa hawatambuliki na kuitaka serikali kuwatambua hata baada ya mjadala wa BBI kukosa kuwajumuisha, wakilaumu tume ya ardhi kwa kukosa kutambua ardhi wanamoishi.
Msimame.
They expected these BBI promoters to take their interests into consideration, but they are never given that platform, they are never given that opportunity to address their grievances. And they have looked at the bill, which is now being deliberated upon by the parliament. Most of the issues they are raising, social injustices, have not been captured and well addressed.
Tunataka tukutanishwe, tuwe kitu kimoja, angalau tupate mjumbe aingie katika bunge ama aingie katika Senate ili aweze kutuwakilisha kwa mambo yote hii ambayo tumesema, sababu tumechoka na tumefinyika ya kutosha.
Na makundi ya vijana kutoka kaunti ya Tana River sasa yamejitokeza kukashifu hatua ya wawakilishi wadi kumbandua spika wa bunge la kaunti Michael Kaduda. Vijana hao kutoka wadi ya Madogo wamesema kuwa kubanduliwa kwake spika ni kufuata tofauti za kisiasa ila si kwa msingi halali. Wawakilishi wadi 22 walipiga kura kumbandua spika Nkaduda katika kile ambacho vijana wametaja kama utovu wa maadili kwa wawakilishi wadi.
So mama, tutakaa gani nzuri? Sitaki. Zile grounds yenye waliweka jana, kama hiyo ndio grounds yenye walichukua ya kuimpeach speaker, hiyo ni grounds yenye haina nguvu hata kidogo. Leo hii tumekuja hapa kukemea vikali kama viongozi katika sehemu hii ya kwamba MCAs ni kama walikuwa na interest katika mambo ya ofisi yao ndani ya County Assembly, so mvutano baina yao wakaamua kushikana kutaka kuimpeach speaker.
The whole of that issue ya impeachment imekuwa politicized na wanasiasa ambaye wako kwa kiti na wale ambaye hawako kwa kiti Tana River County. Kwa hivyo we are condemning that.
Na bado haitaishia hapa.
Na mtazamaji, na kutakia usiku mwema na vile vile mwezi wenye baraka wa Mei unaoanza hapo kesho, vile vile sikukuu njema ya Leba. Nimekuwa wako Aidah Munzatsi, kwa lugha ya ishara amekuwa ni Fresha Wanjiku. Alamsiki.